Joshua Nassari apoteza sifa ya kuwa mbunge. Alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joshua Nassari leo Machi 14 imetangazwa kuwa amevuliwa ubunge wake. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, amemwandikia barua mwenyekiti ya Tume ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu jimbo la Arumeru Mashariki kuwa lipo wazi. Katika taarifa iliyotolewa leo Alhamisi Machi 14, 2019 na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa ofisi ya Bunge, imeeleza jimbo hilo lililoongozwa na mbunge Joshua Nassari kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa ya kuendelea kuwa mbunge. Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo, imeeleza ndani ya taarifa hiyo. Mwaka 2018 mkutano wa 13 wa Novemba 6 hadi Novemba 16 mwaka 2018, katika mkutano wa 14 wa 29 Januari hadi Februari 9 mwaka 2019. Uamuzi wa spika umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 71 sehemu ya kwanza C inayoeleza kuwa, hapa na nukuu, mbunge atakosa kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya maandishi kutoka spika. Ibara hiyo pia imefafanuliwa katika kanuni ya 146 sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya kanuni ya kudumu ya bunge toleo la Januari 2016. Kanuni hiyo inaeleza, hapa na nukuu, kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake kwa mujibu wa mbunge. Mbunge yeyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuziba nafasi hiyo. Kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi ya jimbo la Arumeru Mashariki. Na hii taarifa ambayo kwa sasa imekuwa gumzo kufuatia yale yanayoendelea. Baada ya taarifa hiyo kusambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, vyombo vya habari ikiwemo gazeti la Mwananchi Tanzania limemtafuta aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo la Arumeru Mashariki Joshua Nassari kuhusiana na swala zima la yeye anasema nini kuhusu hilo. Joshua Nassari amefafanua. Amesema kuwa ni kweli hakuhudhuria vikao vya mikutano mitatu ya bunge la Tanzania kama ilivyoelezwa na spika wa bunge Job Ndugai, lakini amedai kwamba alitoa taarifa. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi Tanzania kupitia mtandao wao wa www.mwananchi.co.tz, Nassari ametoa kauli hiyo baada ya muda mfupi kupita tangu spika wa bunge kumwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu kuhusu jimbo hilo la Arumeru Mashariki kuwa wazi baada ya mbunge wake kupoteza sifa. Nassari amesema Januari 29 mwaka 2019 alimwandikia barua akimtaarifu kwamba asingeweza kuhudhuria mkutano wa 14 wa bunge kutokana na kuwa nje ya nchi akimuuguza mke wake aliyekuwa anajifungua. Mbunge huyo aliyevuliwa bunge akiwa anatekeleza ziara ya kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii iliyokuwa chuo cha Mweka Moshi mkoani Kilimanjaro. Huu ni mkutano uliopita wa Januari 29. Nassari anasema hapa na nukuu, hadi Februari 9 nilikuwa nje ya nchi na muuguzi mke wangu aliyekuwa na matatizo ya uzazi na nilimjulisha spika kupitia barua iliyotuma kwa email, yani barua pepe, amesema Nassari. Amesema nilifanya hivyo baada ya kuwasiliana na msaidizi wa spika Ndugai ili na kumshauri kuandika barua, naye akafanya hivyo, lakini akashangaa kwa nini amechukua hatua hiyo. Undani zaidi wa taarifa hiyo, endelea kubaki kupitia Mogazi Media ili uweze kufahamu yale yote makubwa yanayojiri. Usikose kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele ya hapo chini ili kuweza kupata notification au ujumbe pindi tunapoweka video mpya. Hili ni Gumzo Tanzania.